Unaonaje mechi ya watani wa jadi tarehe 16 ni Simba na Yanga?
Mechi hiyo huwa zinakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ambazo hazitabiriki. Simba akiwa nzuri unaweza kafungwa na Yanga ambayo ya kawaida. Yanga akiwa nzuri anaweza kadraw na Simba ambayo ya kawaida, au Yanga akiwa nzuri anaweza kufungwa na Simba ya kawaida, au Simba akiwa nzuri anaweza kumfunga Yanga mzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo ya haitabiriki na huwa ina masuala ya kiufundi zaidi. Kwa hiyo sisi tusubirie tu siku ikifika, tutajua nani ni mbabe zaidi, kwa sababu mechi ya kwanza alitoka draw. Alitangulia Simba kufunga goli moja la Okra Magic, na akaja akakomboa Stephane Aziz Ki, wenyewe wanamuita Gaucho. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 ni mechi ngumu, na ukiangalia zimesalia takriban siku 6 kucheza hiyo dabi hiyo. Kwa hiyo tu si tusikilizie tu dabi itakuwaje, tutajua hiyo dakika 90 kwamba nani mbabe.
Watu wanakuambia ni vita ya Baleke na Mayele.
Ya Baleke vita na Mayele ya kwanza hapa alianza tangu RDG huko Kongo. Ilikuwa ni vita kubwa na Baleke alikuwa alishia kumpita Mayele kwa goli moja. Akachukua ufungaji bora. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba vita ni kubwa, na ukiangalia sasa hivi ari inaenda mbio, na ukiangalia leo mechi na EF Baleke kaeka goli 2 na magoli sio magoli tu, magoli mashauri. Au EF mechi iliyopita siku 3 nyuma aliwatia goli 3 yeye peke yake, akaondoka na mpira takriban goli 5 kawafunga timu moja. Ni mchezaji ambaye alitengeneza historia katika timu ya EF, kafunga goli 5 mchezaji mmoja kati ya msimu mmoja. Kwa hiyo Baleke ni mchezaji moto. Mara kwanza alikuja kidogo injury zilikuwa zinamsumbua, lakini na imani ni mchezaji mzuri na ataleta ushindani sana yeye na Moses Phiri, na tukiongezea na Fiston Kalala Mayele.
Utawala wa Mayele ndio umeisha?
Utawala Mayele na imani unaenda kuisha au unafukiziwa, kwa sababu Baleke anakuja kwa moto. Ukiangalia kaanza msimu katikati, tuseme dirisha dogo. Sipati picha angeanza msimu pamoja na Mayele, sidhani sasa hivi angekuwa kama ana goli 15. Na imani angekuwa na goli hata 22 au 20. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mahiri sana.